Mtazamaji kutoka wilayani Mufindi, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Katika kuadhimisha sikukuu ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Mufindi wameshiriki katika zoezi la kupanda miti katika shamba la serikali ikiwa ni sehemu ya kuenzi mapinduzi hayo. Akizungumza mara baada ya kuhitimisha shughuli ya kupanda miti katika shamba hilo la serikali, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana UVCCM wilaya ya Mufindi Christian Mahenge amesema kutokana na kuwepo kwa changamoto ya uharibifu wa mazingira na uharibifu wa vyanzo vya maji, jumuiya hiyo imeona ni vema kuhimiza jamii kupanda miti ili kuondokana kabisa na changamoto iliyopo.
Kikubwa pia nimshukuru Rais wangu kuhakikisha kwamba anasimamia sera ya mazingira. Ndio maana unakuta sisi vijana leo tumekuja kumuunga mkono hapa kwenye shamba hili la Sawili kwa kupanda miti mingi kabisa. Kama unavyoona vijana wote hapa tumeshiriki kwa ajili ya kupanda hii miti ili tuweze kutunza mazingira, kwa sababu tunafahamu kwamba dunia kwa sasa inakabiliwa na changamoto ya uharibifu wa mazingira kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Kwa sisi kama mmoja wa vijana tumeamua kuiunga mkono serikali kwa kuja kufanya shughuli hizi za upandaji wa miti ili tuweze kukabiliana na changamoto za kimazingira ambayo dunia inakabiliwa nayo. Kwenye wilaya yetu kulikuwa kuna changamoto hiyo kubwa ya ukataji wa miti, uchomaji wa mikaa kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi pamoja na vijana kuhakikisha kwamba wanalinda mazingira, kwa sababu mazingira wanasema wenzetu tutunze mazingira ili yaweze kututunza pia. Kwa hiyo niombe tu wananchi pamoja na vijana tuweze kupambana kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu. Tusikate miti ovyo, tusichome mikaa. Cha msingi tupande miti mingi zaidi. Ukikata mti mmoja panda miti 1000 hata mpaka miti milioni 1 ili kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto iliyopo ya kimazingira kwenye maeneo yetu.
Naye katibu wa UVCCM wilaya Mufindi ndugu Isaac Mbuya amesema kama umoja wa vijana wajibu wao ni kuhakikisha wanaihamasisha jamii kutunza mazingira na vyanzo vya maji ili kuepukana na changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Hivyo kwa kuona umuhimu wa jambo hilo, jumuiya imeona ni vema kuungana na wananchi katika zoezi la kupanda miti.
Leo katika mapinduzi matukufu ya Zanzibar tumejumuika na vijana wenzetu, tumehamasisha vijana wenzetu tuje kujumuika nao hapa katika mashamba haya ya Swahili ili kupanda miti kwa maana ya kuhamasisha vijana wengine Mufindi hii wilayani, lakini sehemu mkoa wa Iringa na maeneo mengine yote waweze kuhamasika kupanda miti. Kwa nini kupanda miti? Kupanda miti kwa sababu kipindi hiki tunafahamu dunia, Tanzania inapitia katika kipindi cha mabadiliko ya tabia ya nchi. Kuna ukame kutokana na ukataji wa miti sehemu mbalimbali ya dunia hii. Sasa kama unavyoona hapa, eneo liko wazi, miti hapa iliungua. Sasa kuto kuwepo kwa miti katika dunia ni hatari kwa dunia, kwa sababu dunia inaenda kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, ongezeko la joto, lakini pia kukauka kwa vyanzo vya maji. Ndio maana sisi tukaona kitu ambacho leo tunaweza kufanya kama kuadhimisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tuweze kujitoa na vijana wenzetu, kuhamasisha vijana wenzetu kwa vitendo kupanda miti ili kumsapoti Mheshimiwa Rais kwa vitendo, si kwa maneno, kwa vitendo kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza na alivyotuelekeza sisi vijana wake katika maadhimisho ya matembezi ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar kule Zanzibar Peje, alisema vijana tufanye vitu kwa vitendo, sio kwa maneno. Sasa sisi Jumuiya ya Vijana wa Mufindi tumeamua kufanya kwa vitendo, kupanda miti kwa maana ya kupunguza athari za tabia ya nchi ambazo zinatokana na ukosefu wa miti. Hiyo ndio dhamira kubwa ambayo sisi jumuiya tumeamua kufanya kwa vitendo, upandaji wa miti.
Nyuma yangu ni wananchi ambao wameungana na jumuiya ya Umoja wa Vijana katika wilaya hii ya Mufindi kwenye shughuli nzima ya kuendelea au kutimiza agizo la Mheshimiwa Rais kwenye masuala mazima ya kulinda vyanzo vya maji lakini pia kutunza mazingira. Na jumuiya hii wakiongozwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ndugu Christian Mahenge wamefika katika eneo hili kwa lengo kubwa la kupanda miti, na kama unavyoona shughuli imekwisha namna hiyo. Kutoka katika eneo hili, mimi ni Shalom Robati na hii ni Wasafi Media.